Nilikuwa naona 5G kama ndoto kufika nchini kwetu, kwamba sasa tumeshuhudia lidude lile kubwa linaloitwa robot linakuja kuleta kifurushi cha 5G ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lile dude lilipokuwa linakuja najiuliza, hivi ni mimi nitapokea, atapokea mwingine? Kwa nilikuwa najishauri na kwenda kulipokeaje lile dude. Kwa hiyo nashukuru kwamba Bwana Olusegun ndio amepokea na akanikabidhi mimi. Lingeamua kutandika kibao pale na vile lilivyo kubwa, sijui kama ningenyanyuka. Kwa tulikuwa tunaona ni ndoto, lakini leo ndoto imefika, iko hapa.
Wakati robot anaingia hapa, Mheshimiwa Rais, ulikuwa unaniuliza, huyu sio yule ndugu yenu wa kule wanaitwa Ngongoti? Sasa tulikuwa tunafanya ukaguzi moja miguu. Sasa tukuona kwato lilivyoendelea, maki kule chini kumeishia na vyuma.
Mheshimiwa Rais, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mheshimiwa Rais mstaafu. Hali yako?
Safi, habari za leo?
Njema, nashukuru. Nashukuru neema imeingia Tanzania.
Hongera sana.
Asante sana.
Sio neema. Nakushukuru sana, hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya.
Nashukuru sana.
Wewe binafsi na serikali yako, na maendeleo ndio haya tunayaona, tunayashuhudia.
Nashukuru sana. Tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufikia hatua hii.
No, sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashukuru kwa sababu moja ya kazi yetu kubwa sisi hapa ni kufundisha. Lakini kazi yetu kubwa nyingine hapa ni kuwafundisha vijana pamoja na wahadhiri hapa kufanya kazi za innovation. Na kwa kweli katika kufanikisha hilo tunategemea sana maendeleo ya teknolojia ya kisasa ya habari ambayo kwanza mkongo ule unaopitia baharini unatusaidia kutuunganisha kwenye ile the super information highway ya dunia. Lakini 5G ndio hasa muwezeshaji, maana kwenye artificial intelligence inategemea sana maendeleo ya 5G. Kwa sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa lugha ya Kiingereza tunasema we are excited. We are excited na tunategemea, tunafurahia sana hatua hii tuliyofikia, na tunataka kujiandaa kuishangaza Tanzania na dunia.
Asante sana.
Mambo mazuri yatakayofanyika hapa chuoni kwa maendeleo haya makubwa ya teknolojia ya kisasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kupokea vyema teknolojia hii na kujipanga kwenda kuitumia teknolojia hii kwa maendeleo ya elimu, lakini maendeleo ya nchi yetu. Nawashukuru sana. Nataka niwaahidi tu kwamba katika kufanya hivyo tutajitahidi kutoa huduma bora zaidi na huduma nafuu sana kwa vyuo vyote vya Tanzania, lakini maeneo yale ambayo yatakuza biashara pia, kwa sababu tunazungumzia uchumi wa kidigitali. Sasa kwa wale watakaoweza kulipa watalipa ipasavyo, lakini kwa wanafunzi na wafanyabiashara ndogo ndogo tutajitahidi kuwapa huduma kwa bei inayostahiki. Tunawashukuru sana, tunawaomba wanafunzi waitumie vyema huduma hii.
Kwa niaba ya wanafunzi, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwanza kwa kuwezesha teknolojia hiyo kupatikana hapa chuoni, lakini pia kwa huo unafuu utakaopatikana, kwa sababu wanafunzi wanaishi kwa bomu unayowapatia. Kwa hiyo ikiwa gharama zinakuwa nafuu, basi na wao pia maisha yao yatakuwa nafuu, wataweza kuitumia teknolojia hii ya kisasa kwa uhakika zaidi.